Na kwenye taarifa nyingineyo, wazazi wameshauriwa kutoa mwelekeo kuhusu mali yao wakiwa bado wa hai badala ya kusalia kimya hadi kufariki na kuachia familia zao migogoro ya urithi wa mali ya familia. Kulingana na waziri wa jinsia katika kaunti ya Kirinyaga, Nyawira Ngari, visa vingi vya dhulma za kijinsia pamoja na familia zinatokana na mizozo wa ardhi, mali na urithi ambao ungetatuliwa na uwepo wa wasia.
Right now, we have an organization here called Mzuri, which is trying to show us how we can invest our own money and we can be able to have a very stable homes as far as our generation are concerned.
In the process of this sensitization, we have identified some of the gaps that are there in our communities, one of them being lack of capital. Our people would like to work, but they don't have money to start whatever they want to do.
The issues affecting women, particularly, or gender issues, I'd say, is succession. So most of them do not have, it's very patriarchal still. Most of the men own the land, so they don't have access to even financial inclusion. They don't have access to the bank loans because they don't have land. So one of the things, again, we're doing today is to ensure that men and women understand why a will is very important and why women need to have also a share.
Leo ametutumia kampuni tofauti kama hii ya Forest na zingine nyingi, ndio tusome vizuri vile tunaweza tafuta pesa, vile wazazi wanaweza elimisha watoto wao kufanya biashara pamoja, ndio wakuwe na pesa, na ukiwa na pesa unakuwa na amani.
Mdhibiti wa bajeti ya kitaifa Margaret Nyakang'o amesuta baadhi ya vitengo vya ugatuzi akisema kwamba vinatumia rasilimali.